Mfahamu Mtakatifu Pambo Mkapweke. Kila ifikapo Julai 17 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Pambo Mkapweke. Pambo alizaliwa nchini Misri mnamo karne ya 4 na katika ujana wake alikuwa mfuasi wa Mtakatifu Antoni Mkapweke wa Jangwani kule Misri. Alifanya kazi kwa mikono yake kujipatia riziki yake kila siku. Alizoea kusuka mikeka ya majani ya michikichi. Alifunga na kusali kwa muda mrefu. Zoezi kubwa hasa alilofanya katika maisha yake ni kutawala ulimi wake, kukaa kimya na kufikiri kwanza kabla ya kusema. Wakati mwalimu wake alipompa somo kutoka Zaburi 39 lisemalo, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosea kwa ulimi wangu. Pambo alijibu kwamba somo hilo linatosha kwa siku ile. Akaenda jangwani kutafakari juu ya maneno hayo. Alipomaliza tafakari aliyoifanya kwa miezi 6, alirudi tena shuleni kuendelea na masomo yake. Melania, mjane aliyefungua nyumba ya kitawa huko Yerusalem, alimtembelea Mtakatifu Pambo na kumletea zawadi ya pauni 300 za sarafu. Alipozipokea, alisema kuwa zitatumika kwa ajili ya monasteri maskini, lakini hakumshukuru Melania. Melania alimkumbusha kwa upole akimwambia kuna pauni 300 za sarafu. Pambo akamwambia yule aliyemtolea zawadi hii, hakuna lazima wewe umwambie ina thamani gani. Siku moja aliambiwa ahesabu fedha aliyopewa ili akagawie masikini. Akasema Mungu haulizi ni kiasi gani, bali zimetolewaje na kwa nia gani. Pambo alifariki wakati akiwa anasuka kikapu. Kabla ya kifo chake alidai kwamba tangu alipokuja jangwani hajawahi kula chochote ambacho hajakifanyia kazi, na hakumbuki kama hata mara moja alisema kitu chochote ambacho alikisikitikia baadaye. Mtakatifu Melania alikuwepo wakati Pambo anakufa. Alikuwepo pia kwenye mazishi yake. Melania alichukua kikapu kilichokuwa kinashonwa na Mtakatifu Pambo kama kumbukumbu ya thamani kubwa. Tafakari. Ulimi, ingawa ni kiungo kidogo cha mwili, hujisifia makuu sana. Moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa. Hali kadhalika ulimi umejaa moto. Mtakatifu Pambo Mkapweke, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.